Mimi nipo salama. Vipi tena huku? Mgeni umemwachana nani?
Ni mgeni gani ambaye unamzungumzia wewe?
Jamani. Mgeni, maana kuna muda ule mchana uliokuja pale nyumbani nilivyokuambia naenda kuchukua jembe. Maana nilikuacha pale nikakwambia naenda kuchukua jembe ili tuongozane wote. Nivirudi sijakukuta, nikamkuta kuna mgeni pale. Kuna mdada fulani alikuwa ananisubiri. Yule mdada nikamuuliza hapa kuna kaka alisimama kaenda wapi? Akasema ajui. Maana najua mlipishana, labda ulienda kwenye harakati zako. Yule mdada alikuwa anamhitaji Mama Arafa. Anasema ni ndugu yake. Kwa maana mimi nikafikiria katika mtaa huu Mama Arafa yupo mwingine, ila mwanzo alianza kwa jina la Tunu, ila akasema jina maarufu Mama Arafa. Na mimi nikafikiria moja kwa moja ni wewe hapo ndo mke wako na yule mtoto wa Arafa yule ndo mwanae. Sasa unavyoniambia hujamuona, hapo ndo unanichanganya.
Jibuti, unajua unanichanganya sana akili yangu. Kwa sababu ukizungumzia masuala kutoka, mimi kwa siku ya leo sikutoka kuelekea sehemu yoyote. Zaidi nilitoka tu mara moja kwa ajili ya kwenda kumfuata mgeni wangu. Na hata mgeni wangu nilimkosa, na baada ya kumkosa nirudi nyumbani. Na baada ya hapo sikuweza kutoka tena nyumbani. Na hivi ninavyokuambia nimekuja huku shambani baada ya kuona kwamba naona kila nikikaa nyumbani naona akili yangu haiko sawa. Kwa hiyo nikaona bora nitoke na kuelekea shambani, huenda akili yangu ikawa sawa. Na afu kingine wanavyoniambia kwamba nimekuja kwako, hapana. Sikuweza kufika kwako. Na hata ugeni ambao unaozungumzia umekuja nyumbani sikuona. Na hapa sasa hivi unavyoniona nimetoka kugombana na Maarafa. Yeye alikuwa hahitaji kabisa mimi nije shambani. Na alikuwa anahitaji mimi nibaki tu nyumbani tuzungumze, si tuonane. Yaani na mimi hapana, akili yangu naona haiko sawa. Nikaona tu bora nitoke hivyo hivyo.
Bosi, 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 bosi. Muogope Mungu bwana. Ushaanza utani wako tena. Kwa hiyo nitakusema wewe mgeni hujamuona na nyumbani wewe hujaja.
Bwana Jibuti, ukweli ndio huo. Mimi nyumbani kwako sikuweza kuja kwa siku ya leo. Na huyo mgeni ambaye pia unamzungumzia ambaye unasema sio amekuja nyumbani, sikuweza kumuona. Ila huenda ikawa tu labda kuna mazingira mengine ambayo yanaendelea. Lakini si mimi ambaye nitakuwa nimekuja nyumbani kwako, na pia hata mgeni ambaye unamzungumzia mimi sikumuona. Labda kutakuwa kuna mambo mengine ambayo yanaendelea. Lakini mimi hapana.
Wewe hujaja nyumbani vipi? Wakati wewe ndio umekuja, mimi nimekuona kabisa wewe umekuja. Sasa unavyoniambia hujaja? Bosi, hujaja vipi? Wakati mimi nimekuona ni wewe umekuja. Mbona au utakuwa umejisahaulisha, labda umesahau bahati mbaya, ulilala ukapitiwa. Wakati mimi nimekuona kabisa bosi, wewe hapo umekuja. Nimekumbuka kitu. Mimi nahisi itakuwa ni michezo. Kama kweli wewe hujaja nyumbani, hii ni michezo. Akililahi. Yatakuwa yale yale mambo yangu mimi yashaanza tena. Hapa mimi nachokomba bosi wangu hapa, twende kwa mganga.
Kwa jinsi ulivyozungumza, ila kama kuna kitu ambacho kimekuja kwenye akili yangu na inaonyesha kabisa kuwa kama kuna jambo ambalo linaendelea, ni kwa unachozungumza hapa itatulazimu twende kwa mganga. Huenda kuna kitu tukakipata na tukakijua.
Twende, manake mambo yashaanza haya. Manake mimi mzako baba bosi naogopa kufa. Hapa kama cha kufanya hapo, kama tunaenda twende tu.
Mmekumbuka shuka wakati pamesha pambazuka. Mngeligundua lilotokea hapo awali, mngelikamilisha. Ila kwa kuwa mjaligundua hilo tokea hapo mwanzo, hamtolikamilisha. Hacha niwaone mwisho wenu wapi. Inaonekana mnataka mshindane na mimi. Hamtoniweza na mshachelewa.
Harafa.
Jamani, sasa huyu mtoto ameenda wapi lakini? Yaani sasa hivi imekuwa ni mtu anapenda kuzuhura kuzuhura na yeye. Sasa mimi kama hapa namuhitaji nimwagize dukani, namtuma nani jamani? Na muda unaenda nataka nipike. Hivi kwani mtu ananifanyia mambo haya mimi? Yaani mpaka kuna muda nawaza sijui nimkung'ute, sijui nimfanye nini.
Bosi, mimi bwana mpaka kufikia muda huu nishachoka bwana. Kwa maana tumeenda pale kwa mganga wa kwanza, hatujakuta dalili yoyote. Tujakuta vitambaa, tujakuta nini, wala na hapa panavyoonyesha pale. Hajawahi kuishi mtu yoyote tena miaka mingi sana. Mimi mpaka sielewi. Yaani hapa mwenyewe hapa naona kizunguzungu, yaani akili yangu imevurugwa. Yaani mimi kwa dalili naona hii ni michezo. Yaani hii michezo kabisa, michezo. Au wewe bosi uoni?
Ibuti, sio kwamba sioni michezo, ila kila nikifikiria naona akili yangu inachoka. Na inaonyesha mchezo huyu mjinga anatuchezea hayuko mbali na sisi. Kila tunapopiga hatua yetu yuko karibu kwetu. Sasa hapa ishi mpaka ishi. Na wanasemaga wahenga, kifo cha nyani miti huteleza. Sasa hatutakiwi kukata tamaa. Pia mimi kuna mganga nimemkumbuka. Yule mganga yule ambaye tulishawahi kwendaga akawa amemwona Kunzenza juu ya tamaa zake na kuhitaji mali za marehemu. Sasa yule anaweza akatusaidia. Lakini tukiwa sisi tunasimama simama tu kila wakati kujadiliana su hivi na vile, tutakuwa tunapoteza muda. Hata huyu mjinga anachezea michezo atakuwa anapata nguvu kwa kutuona kama sisi tunakatisha tamaa. Sasa hapa itabidi tuendelee na safari. Twende kwa yule yule mganga.
Imo. Sasa hapo ndo umeongea. Katika jambo lote hapo umeongea. Hapo mimi naona hata mwenyewe umenipa moyo. Kwa sasa tunachelewa nini tumfuate? Maana mimi naamini yule anaweza akatusaidia jambo letu.
Mmeshachelewa kwa sasa. Hilo jambo ambalo mnaotaka kulifahamu hamtolifahamu. Mngelitambua hilo tokea hapo mara ya kwanza, mngeweza kulijua kiundani. Ila kwa kuwa tokea hapo awali hamkulijua hilo, basi hata mwisho pia hamtolijua. Alafu mnaonekana nyinyi mnataka mshindane na mimi, na hamtoweza kabisa kushindana na mimi. Mnataka kunijua kwa undani, hamtolifanikisha hilo. Nataka nionyeshe kwamba mimi ni kiburi kushinda nyinyi. Binadamu mnataka mshindane na jini, halitafanikiwa na sitoruhusu lifanikiwe hilo. Mimi nipo tu nawasindikiza kwa mapambio ya macho mpaka nione mwisho wenu mnapoishia, ila mnapoteza muda tu, hamtokijua chochote kile kuhusu mimi.
Arafa, ilo sufuria umetoa wapi? Ina maana siku zote mwanangu unanizungusha, sio unanipeleka wapi, sio manjia njia gani huko. Kumbe unajua lilipo. Aya, nigaie basi.
Hapana, siwezi kukupatia sufuria mpaka niambie na shida nao gani ile sufuria.
Hakuna chochote mwanangu, mimi nalitaka tu ile sufuria. Kwani shida nini? Mbona maswali maswali mengi lakini?
Mama, hapana, siwezi kukupatia sufuria mpaka niambie unalitaka sufuria la nini?
Haya, wenyewe walikuja waliliulizia. Siku ile nilivyokuambia ulirudisha ulipolitoa, wenyewe wakaja wanataka sufuria lao. Na mpaka leo wananisumbua. Ndio maana nataka unigaie niwapelekee mwanangu, nigaie basi.
Mbona macho yako na maneno yako ni tofauti?
Inaonekana we ni mwongo.
Ha? Huyu mtoto nimfanye nini? Anaonekana kabisa kashaanza kunishtukia. Ila hamna shida. Huyu ni mwanangu, hawezi kunishinda. Nitalipata tu.
Jibuti, hivi mpaka sasa hauoni chochote kinachoendelea? Haujagundua chochote?
Kugundua nini?
Unajua kila tukizunguka tunarudi hapa hapa, kila tukizunguka tunarudi hapa hapa. Na ukiangalia umeona hii miti, kila tunavyozidi kutembea unaona kama miti inazunguka zunguka, yaani hata sielewi kinachoendelea.
Bosi, haya ni mauzauza tu. Mauzauza haya yanasababisha tukate tamaa tusifike safari yetu. Mimi nachoomba tuendelee.
Hapana, unajua tumetembea kwa umbali mrefu sana, na ukizingatia kwa umbali tuliotembea tungekuwa kwa mganga tushafika, lakini inavyoonyesha kama kuna mauzauza ambayo yanaendelea. Umeona? Alafu kingine, hata miti yote tushaipita, lakini naona kwamba kila tunapoipita miti na kila ninavyoiangalia naona ni vile vile kana jirudia. Hapa kuna kitu kinachoendelea, si bure.
Bosi, siku zote kwenye mafanikio ndio ugumu uwepo. Hapa mimi nachoona haya mauzauza yote ili tukate tamaa. Wewe mwenyewe ulisema siku ya kufanyani miti yote uteleza. Kwa hiyo nakubali si miti yetu iteleze kwetu. Hapa cha kufanya tuendelee na safari. Alafu kingine, umbali tuliotoka paka sasa, mimi naona tushakaribia kufika. Yaani tumekaribia kufika hapo. Tena hapa hapa tena turudi. Ah, hapana, mimi sirudi mwenzako. Hapa mimi kama unataka kurudi rudi tu, mimi naenda. Yaani nahakikisha hili jambo leo paka nilimalize.
Nishaona wewe ni mbishi, na kwa ubishi wako utakuja kupoteza maisha, ila mimi siko tayari kupoteza maisha yangu. Huu uongo, hapana. Mimi naviona hapa, turudi, tusije tukapata majanga mengine bure kwa mauzauza ambayo unayaona hapa. Ni dalili inaonyesha kabisa tunapokwenda ni kifo karibuni kwetu. Hapana.
Nimekumbuka. Unajua mimi nilikuwa naelewa kijijini na babu mzee Mchinga aliniambia ukiona sehemu unaenda unarudi pale pale. Unaenda unarudi pale pale. Iko tutakuwa ni kiini macho. Na dawa kiini macho kufumba macho. Yaani hapa tuchofanya tutembee huku tumefumba macho.
Sasa tutembee huku tunafumba macho. Haya sawa. Tukiingia kwenye makorongo hatukuvunja miguu, hatukupata ulemavu, tutaendelea kwa mganga? Ah, hapana. Labda utafute tiba nyingine, uongo.
Kama unaogopa hilo, kama hilo hutaki la kufumba macho, kuna njia nyingine. Njia gani? Alisema vijiti saba. Vijiti saba ukichukua ukiviweka mfukoni, hakuna tatizo lote litakukuta.
Haya. Nimeshaweza kufanya kama unavyotaka. Nimevunja vijiti saba. Sasa huyo mchawi si jini anatufuatilia, tuone atafanikiwa. Na wewe ulichokizungumza nataka nikione sasa. Tufike kwa mganga vizuri.
Bosi, sasa mimi nakuhakikishia bosi, akililahi tatizo hili limeshaisha. Sasa mimi babu yangu namwamini, mzee Mchinga namwamini. Tuendelee.
Naonea huruma sana binadamu ambao wanaotaka kufuatilia maisha ya jini, kwani hawajui kitu gani ambacho wanachokifanya. Laiti wangejua kitu gani ambacho wanachokifanya, wasingeendelea tu kupoteza muda. Huu muda anaopoteza kunichunguza mimi, ni bora hata wangeendelea tu kufanya shughuli zao za kawaida, ila kwa kuwa wanataka kunijua mimi kiundani, lazima niwakomeshe. Lazima nijue kwa mimi ni nani, na naahidi kuwa nitawakomesha. Jasho la meno litatoka huko wanapoenda, hawatofika.
Watazurura humu humu tu na bila kujijua, na kwa kuwa wao hawajitambui watajichosha, maana zimebaki dakika chache sana za kuwa marehemu atarajiwa. Sasa nataka nionyeshe kuwa mimi ni nani.
Ama kwa hakika wasiwasi ndo akili, na imani hii dawa niliopewa itafanya kazi, na sitaweza kuogopa kitu chochote kile kwa sasa. Sitaweza kuwa na hofu aina yoyote, kwa maana nilistopisha hadi kazi zangu za kukata kuni, za kukata miti, yote sababu tu ya hofu ambayo ilinijaa katika akili yangu na moyo wangu. Ila kwa hii dawa niliopewa, na imani na nguvu kubwa sana, na sitaweza kuona mauzauza yeyote yale katika macho yangu wala kuyasikia kama mwanzo. Mauzauza bye. Hapa sasa sina muda wa kupoteza. Kinachofuata hapa ni kwenda kukata kuni na miti ili nipate hela. Wenyewe wanasema tuna force maokoto. Na lazima nirudi salama. Yote kwa sababu tu ya dawa niliopewa leo. Sina muda wa kupoteza.
Hatimaye nipo vizuri sasa, kwani hapo awali mwili wangu haukuwa sawa kabisa, ila kwa hivi sasa niko vizuri na nina nguvu za kutosha, pia na uwezo wa hali ya juu. Na kwa hii kafara ndogo niliyoitoa inaweza kanisaidia nikaweza kuishi duniani vizuri bila mashaka yoyote yale, na nikaweza kufanikisha jambo langu kwa wepesi zaidi na kwa haraka wa hali ya juu. Umefikia wapi mpaka sasa juu ya kazi niliyokupa?
Kakaangu, nimefikia pazuri tu.
Kwa maana mwanangu leo amekuja nyumbani na sufuria. Na kwa nilivyoiangalia haipo miongoni mwa sufuria zilizokuwepo nyumbani kwangu. Na kwa kuwa mwanangu anapenda kuchezea vitu vya ajabu ajabu sana, na hii ndio sufuria ambayo unahitaji.
Vizuri sana. Kama umeweza kuhakikisha kuwa mwanao Arafa ameweza kuonyesha ile sufuria mbele ya macho yako, basi itakuwa jambo zuri sana. Na hutakiwi kupoteza muda. Unatakiwa uweze kunipatia ile sufuria kwa haraka sana. Na itakubidi ufanye hivyo bila kuchelewesha chelewesha muda.
Ndio, nimekuelewa kakaangu. Na kweli nikifika tu nyumbani nitachukua hiyo sufuria na nitakuletea. Maana yule ni mwanangu na hawezi kunishinda kwa lolote.
Basi sawa. Unaweza ukaendelea na safari yako.
Bosi, mbona mimi nashindwa kuelewa? Yaani ile safari ya kutoka pale shamba nyumbani kwenda kwa mganga, yaani sasa hii safari imekuwa mara 10 sasa. Yaani sasa kutoka Tanzania kwenda Maka. Kwa maana tumetembea we, tumezurura hatujafika mpaka muda huu. Ah, mimi bwana nishachoka. Nikwambie tu kweli nimechoka.
Mimi mpaka sasa sina hata cha kuzungumza zaidi ya kusikilizia tu miguu yangu. Maana tumetembea umbali huo mpaka miguu yote inawaka moto. Na kwa haya mauzauza ambayo yanatokea, sidhani kama tutafika. Na yote nilikwambia tokea hapo mwanzo, lakini wewe ndio ukawa mbishi. Lakini sasa nashangaa kuona wewe ndio unayekata tamaa. Hali ya kuwa hapo mwanzo ndio ulinigia nguvu, twende twende. Sasa hapa tutaki kukata tamaa, hapa kuendelea na safari. Tena na mimi ndio nimekuwa mtu wa kupa moyo sasa hivi.
Yaani bosi wewe hujajua tu. Hapa kingine mimi nachokiwaza, sembuse yule jini mota mimi kwenye ndoto ile. Sembuse ipo sehemu anatuangalia. Ndio maana kila tunachofanya hatufanikiwi. Kila tunachofanya hatufanikiwi. Tunaenda huku tunazurura huku, tunaenda huku tunazurura huku. Na wanasemaga jini akikufuatilia utoboi. Akililahi, jini akikufuatilia utoboi hata mara moja. Mimi ndo nakwambia mpaka kufikia muda huu, mimi bwana nishakata tamaa, nishachoka. Yaani nimezurura wewe miguu inauma.
Lakini huenda ikawa anatufuatilia kwa dalili zote ambazo unazoziona. Lakini wewe si ndio ulinigia vijiti 7 na ukasema kwamba ukishakuwa na vijiti 7 basi si mchawi wala si jini hawezi kukufuatilia. Sasa inawezekana vipi sasa hivi tena umekuwa mtu kukata tamaa? Au wewe vijiti vyako ushavipoteza? Alafu kingine, maji ukishavulia nguo sharti yaoge. Na hapa haitakiwi tena kukata tamaa. Itabidi tuendelee na safari. Hata yule jini ambaye anatufuatilia huyo hatutakiwi kumwogopa. Kwa sababu tushaweka vijiti mfukoni, itabidi hapa tuweke imani tu. Au unasemaje?
Vijiti nini bwana? Mimi bwana nishachoka. Wewe ninakwambia mara ngapi bosi? Mimi nimechoka kwa sababu tumezurura wewe, tuendelee na safari tutafika lini? Maana tulikotoka huku mpaka hapa sasa sijui kilomita ngapi. Mimi nimeshachoka bwana, nikwambie tu kweli. Mimi nataka nilale hata kidogo.
Hapa hakuna kubaki. Itabidi tuendelee na safari. Mzee, tuendelee na safari mzee.
Binadamu viburi, mnataka mfike kwa mganga. Naonelea huruma sana kwa kupoteza muda wenu. Laiti mngejua kitu ambacho mnachokifanya, msingeendelea kufanya wa upuuzi. Eti tumechoka. Bado hamjachoka, na mpaka mchoke. Na nitahakikisha mpaka jasho la meno linatoka. Na mmebakisha dakika chache tu. Bado hamjasema. Na mpaka mseme.
Nafurahi sana kuona kazi yangu imekamilika. Naona kabisa itaenda kunikamilishia furaha yangu ya milele. Na hilo ndio jambo ambalo ninalolihitaji. Hacha nikiamuru kisu cha kutoka kuzimu ili kiweze kwenda kunikamilishia kazi yangu.